Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wananchi wa kata ya Kibamba, baada ya kupokea simu nyingi kutoka kwa wananchi pamoja na kamati ya shule, hii ni shule ya msingi Kibwegere
Sogea hivi kidogo. Sogea kidogo.
na mimi nimekuwa diwani wa kata hii, na baada ya kupokea simu nyingi kutoka kwa wananchi na wazazi kuhusiana na changamoto ya mashimo ya choo ambayo yametitia. Hiki ni choo ambacho kilijengwa na serikali na hiki ni choo ambacho kilijengwa kwa msaada wa wafadhili kipindi nikiwa diwani, lakini hiki choo kimefungwa na hii shule ina zaidi ya wanafunzi 1000, na matundu yaliyopo mpaka sasa hivi ni matatu kwa matatu ambayo hayawezi kukizi kusaidia wanafunzi wetu walioko hapa kwenye shule ya msingi Kibwegere. Lakini cha kusikitisha, kamati ya shule ilishaandika barua toka mwaka jana kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Na hii changamoto diwani wa kata Kibamba anajua, kwa maana kamati ya maendeleo anajua, lakini pia sambamba na hilo hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mpaka mbunge wa jimbo hili wote wanajua kwamba hii kuna changamoto. Na mimi baada ya kupigiwa simu nilifanya jitihada za kuwasiliana na mkuu wa wilaya kumpa changamoto na adha ambayo wanafunzi wetu wanaipata katika shule ya msingi Kibwegere. Lakini sasa hivi ni zaidi ya miezi miwili hakuna jitihada yote ambayo imefanyika. Wanafunzi wanapata shida katika mazingira kama haya ambayo yanaonekana, kwa sababu tulitegemea kwamba kwa changamoto kama hii, kwa taratibu za shule itakiwa shule iwe imeshafungwa, na tumeendelea kushuhudia. Ingekuwa ni shule ya mtu binafsi, maana yake ni kwamba shule hii kama ingekuwa ni shule ya mtu binafsi ingekuwa imeshafungwa, lakini kwa sababu ni shule ya serikali na viongozi wenye mamlaka wa taarifa wanazo na wamepewa taarifa, lakini cha ajabu mpaka leo hakuna jambo lolote ambalo limeshawahi kushughulikiwa kwenye shule hii ya msingi Kibwegere kuhusiana na mashimo ya choo ambayo yametitia. Kwa hiyo kama sasa hivi wanafunzi wanakuwa wanapanga foleni kwa sababu mashimo yaliyopo hayawezi kukidhi changamoto, wanafunzi ni wengi. Na kwa sababu niliwasiliana na mkuu wa wilaya na mpaka sasa hivi tuitegemea kwamba liwe kama jambo la dharura. Sasa tunatoa mwezi mmoja sisi kama viongozi na wadau na kama kiongozi wa Chadema tunatoa mwezi mmoja. Kama wakishindwa, sisi tutaleta mafundi watakuja kushughulikia haya mashimo ya choo ili wanafunzi wetu, watoto wetu wasiendelee kupata changamoto za namna hiyo, kwa sababu ni jambo la fedhea. Kama kamati ya shule ilishaandika barua takriban miezi mitatu imeshapita, mkurugenzi amekaa kimya, hakuna kiongozi wote wa serikali ambaye amekuja kwenye kutembelea kwenye na kuangalia changamoto hii, wote wamekaa kimya kama hawajui changamoto hii wakati wanajua. Sasa tunatoa mwezi mmoja, tunachoelekeza, tunaomba viongozi wenye dhamana wachukulie jambo hili kama jambo la haraka, jambo la dharura, kwa sababu vyoo ni muhimu kwa watoto wetu na pia ni hatari sana. Mashimo yamedidimia ni jambo la hatari, na hapa kuna wanafunzi kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka kwamba ndani ya mwezi mmoja kama mtakuwa hamjatekeleza jambo hili, basi mtegemee kwamba sisi tutakuja na mafundi watakuja kushughulikia jambo hili.